Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya. Msikilizaji, nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie na habari za huko Kinshasa, makao makuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba vikwazo vya Umarekani dhidi ya rais mstaafu wa DRC Joseph Kabila haviwezi kutupa tumaini lolote juu ya kumalizika kwa vita, badala yake ni kama kutupumbaza tu. Ndivyo amesema hayo mchambuzi wa masuala ya kisiasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Andre Biadunia Mashaka. Sikiliza ripoti ya Bukuru Tantine Aldama ambayo aliweza kuandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Ndiyo, Omari Makelele Ozile. Mtazamo huu ameutoa siku chache kisha nchi ya Umarekani kutangaza vikwazo dhidi ya Joseph Kabila. Maoni ya Wakongomani yanakuwa tofauti juu ya swala hilo, ambako wamoja wataja kuwa ni sura sasa ya vita kumalizika, huku wengine wakiona kutokuwa na chochote. Wakati hayo yakijiri, mwananchi Andre Biadunia, mmoja kati ya wachambuzi wa siasa maarufu mashariki mwa nchi ya Kongo, ametoa hapa mtazamo wake.
Hizi masanction ambazo Etats-Unis imeinflige bwana Joseph Kabila tumezisikia, banasema maavoirs zake zote zenye iko nazo ku sol mu juridiction ya Etats-Unis banazigeler, yani hazitakuwa tena zake, hawezi kuzitumikisha kama kisa nataka. Banasema aussi hatafanya matransaction entre na ba ressortissants américain na maentreprise américaine, ile yani kuéchanger ile kufanya matransaction ya pesa entre ile maentité mbili, na inakuya aussi kujicompléter ku situation ambayo tulivivre mu octobre 2025 wakati haute cour militaire ya Kinshasa ilimsanctionne bwana Joseph Kabila kwa kugeler pesa zake zote, mais aussi kwa kususpendre maactivité ya PPRD comme parti politique yake na kumcondamner pour haute trahison na kuparticipation ku mouvement insurrectionnel. Ni mzuri, vile yote ni sawa, mais il se pose une question: depuis alikuwa sanctionné na haute cour militaire, iko natembea gisa nataka mwa nchi za Afrika, sijui impact gani vraiment sur le plan kumaliza vita, parce que vita sasa hivi haionekani kama itaisha par le fait que Rwanda hajaweza kutoa ma arme yake Mkongo, par le fait que M23 mpaka leo ingali pale pale, et d'ailleurs inaweza kuweko na jirenforcer sur le plan tactique kuvita na vitu vingine.
Upande mwingine, Andre Biadunia ameongeza kuwa kuna baadhi ya watu mashuhuri ambao waliwekwa chini ya vikwazo vya Umarekani ambavyo havikuzaa matunda yoyote kama alivyorejea mara tena.
Nawaza kwamba Etats-Unis haiwezi kutuinspirer de modèle kisha ifanye bakongole bafurahie. Hatuwezi anza kufurahia kitu yoyote ile kwa sasa, kwa sababu mpaka sasa hivi Etats-Unis iko na problème, ina sanctionnaka parce que haiko Kabila ndio wa kwanza kuwa sanctionné. Robert Mugabe alikuwa sanctionné, alikuwa président wa République, alikuwa sanctionné, mais alikufa yeye peke na ugonjwa. Président Teodoro Obiang wa Guinée Equatoriale alikuwa sanctionné, mpaka leo yuko pale. Madame Isabel dos Santos mwenyewe iko supposé kuwa la première femme wa pesa nyingi mu Afrika, mpaka leo anafanya manavette yake entre Dubai na kwenda Londres, alors que Dubai ndio nchi partenaire mkubwa wa Etats-Unis, neme hakuna habayaweza kumkamata bamsanctionne. Na mfano yenye iko très légion ni hii yenye ya Syrie, mwenye alikuwa terroriste mkubwa kwa Al-Qaida, kwa État Islamique, alikuwa na kuwa recherché na Etats-Unis. Habari Etats-Unis ilipana caution ya 5 millions de dollars pour que wamkamate, mais au finish alikuwa kufikia wapi? Anakuwa président wa Syrie na alishafika ku Maison Blanche akakuwa bien accueilli alors que alikuwa sous sanction ya Etats-Unis na kulitoka pesa za kumtafuta mwenye atamuona atapewa 5 millions de dollars. C'est pour autant dire que ma sanction haziwezi kutupatia confiance kwamba kuna kitu ambacho Etats-Unis tatupatia comme modèle d'inspiration. Hakuna lolote. Baputine bako sous sanction mais hakuna kitu. Iran iko sous sanction mais hakuna, na même à l'intérieur du pays kuko ba personnalité benye biko sous sanction mais mpaka leo hakuna lolote. Et donc tuko na besoin ya amani, na amani haitakuya en marchant à travers mavitu ya Union Sacrée, tumarche, tupende, tufurahi. Bon, tunafurahia kwamba vimefanyika, sanctions zimefanyika, mais sur le plan terrain, sur le plan kuvita, hatuoni lolote linaweza kuturassurer kwamba vita imeisha, parce que peuple iko na besoin ya amani.
Mwishowe, mchambuzi huyo mwenye ushawishi mashariki mwa DRC pa Uvira, Andre Biadunia, ameomba kwa serikali ya Kinshasa kufikiri zaidi juu ya mbinu zingine muhimu na sio tu ile ya kidiplomasia.
Na ile masanction itatuletea amani? Au contraire, mimi niko nawaza kwamba ile masanction inaweza kupatia bwana Kabila ingine façon ya kuréfléchir que bon, comme naingia maintenant sous sanction, na mimi ni activer zingine ma mécanisme zangu za kuona namna gani nitajiprotéger, ni maintenant pesa zile niko nazo nisitie maintenant en jeu pour que zifanye vita moja kwa moja na tumalizane. Donc proposition ya kwetu sisi wala analyse za kwetu zinatuonyesha kwamba République démocratique du Congo kupitia maservice ya sécurité tuone namna gani tutapigana vita ya trois niveaux: sur le plan diplomatique, sur le plan politique na sur le plan militaire ku terrain. Ku terrain bo hatuko faible sana, mais hatupiganake. Qu'est-ce qui empêche que tusipigane? Est-ce que ni masanction américaine zenye tuko tunaogopa basi tuinflige nazo? Hapana. Marche inaweza kufanyika ya Union Sacrée, batu wana marche, banapenda baenda kudéposer barua yabo ya kufurahia, mais il faut kukumbuka kwamba après sanction za États-Unis, Kabila cabinet yake nayo iliandika kwamba inakamata vile inajua kwamba ile masanction zilikuwa motivées sur le plan politique, mais banajua kwamba article 64 ya constitution inabapatia batu droit ya kubarrer njia kwa kila dictature, parce que baba wako anasupposer kwamba bwana Felix iko mdictature na hawezi kumwitikia. Barua iko imeandikwa na présidence ya république à travers gouvernement, baliandika nabo kusema kwamba banafurahia na basha marcher, banasema kwamba banafurahia ile masanction, mais sur le plan vraiment tactique, sur le plan kumaliza vita, ile masanction haiwezi kutuambia lolote parce que tunabizoea banasanctionnaka, mais toujours en train de contourner na banacollaborer avec les mêmes personnes, parce que pour les Américains ni question d'intérêt, haiko question ya kusema maburafiki.
Tujielekeze kule katika tarafa la Fizi ndani ya kisanga cha Ubwari. Ni kwamba mtu mmoja amefariki kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya Jumamosi ya wiki tunayo katika kijiji cha Tongwe, sekta ya Mutambala, grupumenti ya Babwari, tarafani Fizi. Katika mazungumzo nasi, Emedi Kaongo Bieneme, kiongozi wa shirika la raia sekta ya Mutambala tarafani Fizi, amesema kuwa kuna habari zinazozagaa za kusema kuwa huenda kifo cha baba huyo kinatokana na mambo ya uchawi. Huyu ameomba serikali kuzidisha ulinzi wa raia na mali yake katika kisanga cha Ubwari, kwani muda wa siku 3 tayari watu wawili ndio ambao wamekwisha fariki kwa kupigwa risasi. Sikilizeni mwenyekiti wa shirika la raia.
Mtangazaji, ni kusema kwamba usiku wa kuamkia leo hivi siku ya posho tariki 2 mwezi wa 5 mwaka wa 2026 katika kijiji cha Tongwe. Tongwe inapatikana ndani ya localité ya Bazinga mu groupement ya Babwari ndani ya sekta ya Mtambala tarafani Fizi, kumetokea tukio la mauaji la ndugu anayejulikana kwa jina la Musa Mabeki ambaye ni mkaaji wa hapo hapo Tongwe. Kijana huyo ameweza kupigwa na watu wasiojulikana, walifika kwake kwa mida ya usiku na kumfyaturia masasi na hivyo kumfikiria hata kwa kusababisha kifo kwake. Sababu ya kifo kweli kweli haijajulikana, ila kwetu sisi kama viongozi wa ofisi ya shirika la raia ndani ya sekta Mtambala tunaendelea kulaani vitendo hivyo ambavyo vinaendelea kuendeshwa na kuomba serikali kuendelea kutenda kazi ili kulinda raia vilivyo. Sababu ambazo zimekwenda kuonekana hapa na pale zinakuwa zikisemekana pamoja ni mambo za kiuchawi na kadhalika, lakini sababu hizo haziwezi fanya mtu aweze kujichukulia maamuzi. Ingelikuwa heri ndugu ambao ni serikali wachukuvalie njuga swala hili la mauaji ambalo liko linaendelea kuonekana hapa na pale ndani ya sekta yetu ya Mtambala. Hapa jana mlisikia tuliweza kulalama tena kwa mauaji yaliyotokea ndani ya kijiji cha Kimino ya kwanza ambako mama mmoja aliweza kuuawa mida ya saa 12 za jioni na kuweza kumsababisha kifo hapo hapo. Kwa sasa muda wa siku 3 tu ambazo zinakamatana tuna andika tayari vifo vya watu wawili, tena watu wazima.
Hivyo vraiment tunacondamner fermement hiyo hali na tunaomba serikali kuchukulia hatua na usalama wa raia kama kipaumbele kabisa.
Tujielekeze sasa katika mji wa Baraka. Ni kwamba uongozi wa shirika la uchukuzi limewataka waendesha pikipiki kuwa makini kwa waabiria wanaowabeba wakati huu, hasa mida ya usiku, ili kuepukana na majanga wanayokumbana nayo katika kazi zao za kila siku. Mkunji Elisha Lesimple ni coordinator wa shirika la waendesha pikipiki ya Sepro, amesema kila uchao wanapata ripoti ya waendesha pikipiki kuporwa pikipiki zao na watu wenye silaha. Mkunji Elisha anaonesha kitendo cha hivi karibuni cha mwendesha pikipiki kupelekwa pikipiki yake mjini Baraka.
Ndiyo, tuliweza kupokea ripoti pikipiki ambayo iliweza kuibiwa siku ya tatu tariki 29 za mwezi wa 4 mwaka huu. Pikipiki ambayo ilikuwa ikiendeshwa na motari ambaye anaitwa kwa jina la Huseni Wembe, ambayo iliweza kuibiwa mida ya saa 1 usiku tu hivi. Mwendesha pikipiki aliweza kusimamishwa na abiria ambao walikuwa ni wanajeshi, ni askari jeshi, maana walikuwa wakishikilia silaha na walikuwa wanavalia uniform aiza teni za kijeshi ambazo ni za FARDC. Na wakati aliona kwamba ni wanajeshi wetu wa Kongo, yeye aliweza kuwapeleka eneo ambao walikuwa wakitaka awafikishe. Na wakati walipofika mu niveau za na masomo ya Grace, ni walikwenda directement kumusimamisha, kumwambia hivi tumefika. Na wakati walimsimamisha, aliona directement kunatokea wengine ambao walikuwa wakifichama nyumba kubwa yenye iko inhabitée. Na wakati walitokea walianza kumutishia maisha, na hapo aliweza kukimbia na akaacha pikipiki, na hiyo pikipiki ikawa imepelekwa namna hiyo.
Mwishowe, kiongozi huyo wa shirika la uchukuzi wa watu na mizigo wa Sipro amewataka waendesha pikipiki kutokuwa na beba watu wenye silaha mida ya usiku.
Tunaona kwamba swala la usalama linakuwa kabisa ni kero kwa wananchi wote na raia wote ambao wanaishi katika jiji la Baraka na tarafa nzima la Fizi. Na kwa hilo tunaweza kuambia waendesha pikipiki kwamba wakuwe makini, maana kwa sasa hivi vitengo vya usalama havijakuwa kabisa na uhakikisho wa kudhibitisha usalama katika jiji la Baraka na tarafa la Fizi. Maana kuna vikao tofauti ambavyo vinafanyika, lakini huenda havijaweza kabisa kumiliki swala la usalama. Kwa hiyo tunaambia waendesha pikipiki wajitahidi kuwa vigilant, wawe makini. Wawe makini namna gani? Tunajua kwamba ni vigumu kidogo kudhibiti swala la usalama katika jiji la Baraka. Inabidi wao wenyewe wao wanajua hapa naweza kwenda na abiria, hapa siwezi kwenda. Na ikishafika usiku, tafadhali sana, sio vizuri kubeba wa militaire. Maana wakati nabeba wa militaire inakuwa na madhara mengi ambayo iko natokea kule mbele. Kuko wa militaire wale ambao wako wanakamata pikipiki iwafasilite maaffaires zao za bwizi ambao wako wanafanya. Wanaweza wakatoka hapa wanaenda kufanya maopérations zao eneo fulani, wanatumia mapikipiki. Hiyo mapikipiki ndio inakuwa na wafacilite mu maaffaires zao za busiku ambao wanafanya. Kwa hiyo wa militaire hapa tunaona kama wako na mavéhicules zabo zenye ziko zinafanya makazi. Na kama wanaenda mu affaire yenye iko bien reconnue na hiérarchie zabo, wanapaswa kutumia véhicules zabo za kijeshi na sio pikipiki za maurgence. Wakati wanatumia pikipiki za maurgence, ina maana ni wale wa militaire ambao wanataka kufanya maopérations zabo zenye haziko reconnues na hiérarchie, na ndo zile ziko zina mettre population en danger. Kwa hiyo tunaomba wa transporteur wote waelewe kwamba ikifika usiku, s'il vous plaît, hapana kukubali kubeba watu ambao wanashikilia silaha humu mu ville ya Baraka. Muwahache waanze kutembelea maengins zao zenye ziko reconnues kama hizi ni engins za wa militaire, kama gisi tunavyojua sisi wote. Ile ni message ambayo tunataka tuambie waendesha pikipiki kwa siku hizi ambazo huenda sécurité iko vraiment haijaweza kuwa bien maîtrisée na vitengo husika.
Tumalizie na hizi habari zisemazo kuwa shirika la raia mjini Baraka limeandikia kibarua cha kumtaka waziri wa mambo ya ndani na mila kutuma ujumbe wa kutathmini swala la usalama Baraka Fizi, na siyo sababu ya kufuatilia uuzaji wa pombe kali. Katika mazungumzo nasi, Albert Itonda Maisha, kiongozi wa shirika la raia mjini Baraka, amesema ni vyema swala la pombe kali kuunguzwa ianze katika mji wa Uvira kama anavyoeleza.
Sisi tumeandika kibarua juu ya kuonesha madhaifu ambayo ministre wa intérieur provincial amefanya. Priorité ya jiji la Baraka kwa saa hii ni sécurité. Masasi inalia siku kwa siku, watu wanaporwa matéléphone, watu wanauawa juu ya téléphone, watu wako violés wanawake kila siku.
Na tulikuwa nategemea après maalerte zetu, vibarua ambayo tumeandika, saa zingine ministre atatuma délégation ya kuya kufanya analyse, kufanya réunion ya conseil sécurité pamoja na meya wa jiji juu ya kujua hali ya sécurité iko namna gani. Kushituka, ministre atuma délégation ya watu saba, watu sita ni wapo Baraka na wanakaa hapa, wanaandika sema wametoka Uvira, aseme kwamba wanakuja kufuatilia pombe kalikali, boisson fortement alcoolisée, na kufanya identification ya waétranger. Ile sisi tumeikamata kama ni kupenda kurançonner raia, ni kutracasser raia. Waétranger kwe wanayala zaidi ni Uvira. Pombe boisson fortement alcoolisée zinapita mchana kutwa ku frontière ya Kavimvira, dépôts ziko wazi mchana usiku Uvira. Hao wote wachuruzi wako ndarangua Uvira, inapakizwa mchana kutwa kuporo zote za Uvira mchana kutwa kuko maservices zote za sécurité na zinakuja pa Baraka. Wanakuja aseme wanakuja kufuatilia mapombe ambayo arrêté ya ministre ilikatala, na kule njo mwanzo unakuya kuziwia huku na mweye muko na viacha vikuze huku. Ile tuliona kama ni kucheza na akili ya raia ya Fizi na Baraka, na ndio kwa sababu tili tulisema délégation irudie, watume ingine délégation ambayo itakia kufuatilia mambo ya usalama huku katika territoire ya Fizi na jiji la Baraka, kwa sababu sisi tumekamata kama ni kurançonner raia na kutracasser raia. Waende kwanza walunguze madépôts zote za pombe ya fortement alcoolisée, maakiri, madubai, wamalize kazi ya baétranger kule Uvira, hapana hapa Baraka.
Mwishowe, Albert Tundamaisha amesema hakuna kazi yoyote itakayotekelezwa na ujumbe uliotoka jimboni kwa kuunguza pombe kali.
Sisi tumeambia ile délégation, tumefanya nao kikao, tuambia haiko njo kisi mnapaswa kufanya, mrudie. Na ndio kwa sababu tumeambia délégation kwamba warudie. Tumefanya kikao na tunaambia raia wote, wakiona mtu yeyote ambaye sisi ni délégation kutoka Uvira tunakuja, wajue kama wale watu hawapashi kufanya hiyo kazi. Tumefanya kikao na hiyo délégation pamoja na watu wa FEC pamoja na wacommerçants wote, na tumeelewana kwamba warudie, na ndio kwa sababu sisi tumefikia kuandika kibarua ya kuonesha ministre yote madhaifu ya yeye kuwaza na kutuma délégation, na ndio maana tumependa raia yote ijue kwamba yeyote ambaye atapita kumlango yako ujue kwamba ule anaenda mambo ambayo iko tofauti na gisi tumeongea na tumekubaliana hiyo, na yote ambayo ataenda kinyume ya hiki ambayo tunasema, yule mtu anaanza fanya mambo ya ubandia. Mtu hata kuya kufuatilia wa consommateur na kwenye biko natoka na njo kwenye kuko siège provincial leo ya Sud Kivu Uvira, waanzie kule, wakimaliza kama dépôts zote kule zinalunguziwa na kule hakuna boti ambayo itapakiza vile vitu mchana, basi hapa vitaonekana namna gani? Vitaisha. Lakini twende kuwaduru, twende kuwapumbafu wena wajuaki, wena waonaki, tutaleta pesa. Ile ndio sisi tumependa kuonesha ministre na kuonesha raia wote wayo kwamba kumetumwa délégation ambayo iko na mission ya kurançonner na mission ya kutracasser raia, na sisi hatuwezi funga macho na hatuwezi waachia muda wafanye hiyo mambo ambayo hailingani na gisi wanapaswa kufanya.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozil.